Baada ya mwaka jana kuweka wazi kuwa amefanya upasuaji kwa maana ya surgery, mwanadada Muna Love of course alitujuza kuhusiana kufanya surgery ya dimples pamoja na maumbile katika mwili wake kwa mujibu wa tagi ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So Muna Love bana amejitokeza na kuwasihi watu kutokufanya surgery na kuahidi kuweka wazi madhara yake katika siku za hivi karibuni. Muna Love ameandika hayo na ameandika ujumbe mrefu pia kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia kwenye Insta story yake Muna Love anasema, achaneni na surgery, msifanye, nitakuja kueleza vitu vingi ninavyopitia, nampenda Yesu nawapenda. Muna Love alianza of course kufanya mabadiliko ya mwili kwa kuanza kuweka dimples mashavuni, lakini baada ya muda akaendelea na surgery kwa maana ya upasuaji wa mwili kama kuongeza shape, kwa maana kuongeza umbo lake. Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2021. So siku za hivi karibuni stories zilizotapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zilikuwa zikieleza kwamba mwanadada huyo yuko hoi hospitali baada ya kukiuka masharti ya surgery, na inaelezwa kuwa ameeleza kwamba alilazwa hospitali akipatiwa matibabu. So Muna Love kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekuja kuthibitishia umma wa Kitanzania kuhusiana na tetesi ama stories ambazo zilikuwa zikizungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Amepost video then akaambatanisha na maneno yafuatayo. Ameanza kuandika, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, ninashukuru kwa kufa msalabani kwa ajili yangu mimi. Nakuja mbele zako, ninajua mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninajua kwa kutenda dhambi jina langu liliingia kwenye kitabu cha hukumu. Nimesimama leo Yesu, naomba unisamehe, unifute jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Ninakukaribisha karibu ndani yangu, uwe Bwana wa Mwokozi kuanzia leo. Uniongoze, unifundishe, unielekeze njia ya kuendelea katika maisha yangu kipindi hiki cha msimu mpya. Karibu ndani yangu. Ninamkataa sheitani peupe kabisa na kazi zake zote na uongo wake wote. Ninakupokea wewe Yesu wangu. Bwana Yesu, ulipoondoka uliniahidi hautaniacha, utanipa msaidizi atakaa na mimi. Na mimi leo kwa kukiri wewe Yesu, ninamwomba msaidizi aje ndani yangu, anijaze nguvu niweze kuishi maisha ya ushindi, niweze kuishi maisha ya kukutumikia wewe. Anasema, anaendelea kueleza Muna Love anasema niweze kukaa katika zamu yangu ya maombi kipindi hiki cha uamsho na msimu mpya. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji karibu ndani yangu, unijaze nguvu, nguvu za kushinda, nguvu za kushuhudia, nguvu za kusonga mbele, nguvu za kuondoa uchovu na magonjwa, nguvu za kusimama kwenye kusudi uliloniitia. By the way, huu ni ujumbe wa Muna Love kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika sehemu ya kila ambacho kimeweza kuonekana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So ni kama anajutia hivi sehemu ya taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kama anajutia mchakato wa yeye kufanya upasuaji kwa maana ya kufanya surgery, na ni kama anatuthibitishia taarifa ya kwamba yeye alikuwa hoi bin taaban kwa maana ya mahututi kutokana na changamoto ya kile ambacho kwa kinatajwa kwa maana ya masuala ya surgery. Kwa wewe mfuasi ambaye unaendelea kuifuatilia Reliable Now kupitia kwenye YouTube, usahau kusubscribe.